Eh bwana, wanakuitaga nani vile?
Amunike, Amunike.
Amunike, mzee wa mpira tactical. Tuchambulie kidogo kwanza mchezo wa leo.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu. Siku ya leo ni njema, ni siku ambayo mashabiki wa Yanga wamekuja uwanjani kwa ajili ya kuchukua pointi 3. Lakini kimsingi ukitazama mechi hii kwa taswira ya jicho la tatu, ni mechi ambayo sio nyepesi. Nianze tu kwa vikosi vya timu zote mbili, nichukue mamlaka hayo, nivae viatu vya makocha wa timu zote mbili. Kwa upande wa Simba nimweke Manula golini, kipa wa 4 kwa ubora kafu. Nimweke Kapombe namba 2, namba 3 Shabalala, namba 4 na 5 nimweke Onyango pamoja na Baka. Double pivot atasimama Mkude pamoja na Sadio Kanouté. Namba 10 atasimama mpishi wa magoli, Clatous Chota Chama Triple C. Namba 7 nimweke Sako, namba 11 nimweke Morrison, namba 9 nimweke Mugalu au Meddie Kagere kuendana na consistency alionayo kwenye magoli ya Ligi Kuu Tanzania Bara, goli 7 kwa kikosi cha Simba. Lakini kwa upande wa Yanga nimweke Djigui Diarra golini, namba 2 nimweke Juma Shabani, namba 3 nimweke Kibwana Shomari, 4 na 5 nimweke 4 na 5 nimweke Jobu pamoja na Bakari Nondo. Alafu 6 na double pivot nimweke Jani Kibangala pamoja na Aucho. Wakati Feitoto Faisal Salum akisimama namba 10, 11 nimweke Ntibazonkiza Saido, namba 7 nimweke Morocco, namba 9 nimweke Kalala Mayele. Lakini pia sasa nirejee, ni historia ya miaka 10 sasa. Yanga wanafikisha miaka 10 kucheza bila kocha. Wanaweka historia ile ile miaka 10 inajirudia kucheza mechi ya dabi bila kocha mkuu. Mara mwisho kufanya hivyo, aliyesimama benchi kama kocha msaidizi alikuwa Felix Minziro, Yanga ilifungwa. Lakini sasa baada ya miaka 10 imejirudia tena. Lakini pia tunajua mechi za mwezi wa 4, dabi za mwezi wa 4 za Simba na Yanga haijawahi tokea draw. Yanga kashinda 3, Simba kashinda 5 kati ya mechi, Simba kashinda 2. Yanga kashinda 3, Simba kashinda 2 kati ya dabi 5 zilizochezwa mwezi wa 4 za Simba na Yanga. Haijawahi tokea draw kwa mechi 5 za hivi karibuni zilizochezwa mwezi wa 4. Lakini pia kihistoria tena, nirudi kwa mechi za Jumamosi. Yanga akicheza Jumamosi saa 10 au 11. Mara nyingi Yanga amekuwa anashinda. Lakini sasa kwa upande wa Simba wanasema na sisi tukicheza Jumamosi au Jumapili kamvua kakinyesha tunafanyaje? Tunashinda. Sasa kwa upande huo nije upande wa techniques, technically, tactically, mentally, physically ni mechi ambayo ni ngumu sana. Wachezaji wanakuja kucheza kwa kukamiana sana, wanacheza kwa umakini sana, wakizuia sana wasifungwe, wasiruhusu magoli ya mapema, wasiruhusu faulu, wasiruhusu penalty. Lakini naenda kuona pia mechi inaenda kuharibika katikati. Tuliona ngao ya jamii na mechi ya raundi ya kwanza Yanga walipiga pasi nyingi, hasa ngao ya jamii niliona pasi 900 Yanga wamepiga. Simba wako kwenye 400 na. Sasa ni mechi ambayo Yanga katikati, kwa maana double pivot ya Aucho pamoja na Jani Kibangala, ni wachezaji ambao wakipokea mipira tayari washaskani maeneo yao. Bangala kashajua huku nani, huku nani, mbele nani, nyuma nani. Anapokea mpira na kutoa. Na Aucho vile vile. Kwa hiyo Simba hawatacheza katikati. Watacheza mipira mirefu, ikija katikati wanapiga pembeni. Mipira itakayopigwa pembeni sana haitapigwa katikati sana kwa jinsi Simba wanavyocheza, ili wasiwaruhusu Yanga kudominate katikati.
Kwa haraka haraka Amunike, unadhani labda leo ushindi tumpe nani? Ukiangalia na wewe ni shabiki wa Simba.
Niwe mwazi, Yanga akishinda ataongeza pointi nyingi kwenye msimamo wa ligi. Lakini Simba hataki kumruhusu Yanga aongeze pointi nyingi ili na yeye aendelee kumsogelea Yanga pale juu. Lakini pia tujue msimu uliopita raundi ya pili Simba anataka ashinde ili atangaze ubingwa kwa mechi ya Yanga, ikagoma. Zawadi Mauya akafunga mapema. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, usishangae Yanga anafungwa 1 au 2-1 au ikitokea hata ikawa draw. Ni mechi ambayo inatabirika hivyo, ila naona kicheko zaidi upande wa Simba.
Kwa hiyo tunasema kwa upande wa Simba pointi 3 muhimu.
Pointi tatu, pointi tatu. Naona upande wa Simba pointi.
Haya bwana Amunike.
Ila tusishangae kuona kadi nyekundu.